Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida imehitimisha maadhimisho ya miaka 68 ya kuanzishwa kwa jumuiya hiyo ndani ya chama. Maadhimisho hayo katika mkoa wa Singida yameenda sambamba na kutembelea shule ya watoto wenye mahitaji maalum Kizega, pamoja na kutembelea hospitali ya wilaya ya Iramba na kujionea miundombinu mbalimbali na uwekezaji ambao umefanywa na serikali ya awamu ya sita. Bi Betha na Komorwa baada ya kukamilisha ziara hiyo akazungumza na wananchi huku akiomba wazazi kuwa makini na watoto wao na kujenga ukaribu.
Ninasimamia upande wa elimu, ninasimamia upande wa mazingira, ninasimamia upande wa afya pia, ninasimamia malezi. Upande wa elimu, sisi kama wazazi tunahusika moja kwa moja kwa watoto wetu kwa kusimamia elimu za watoto wetu, kwa sababu mtoto anapotoka nyumbani, anapoenda shuleni, kuwa naye makini, na akirudi, kaa kwa upendo na mtoto, ujue maendeleo yake. Mtoto anakaa kwa muda mrefu sana shuleni, lakini anaporudi ukiwa naye mbali, atashindwa kukuambia matatizo anayokumbana nayo shuleni. Kuwa naye karibu kwa upendo, lakini zingatia maendeleo yake ya elimu. Mzazi unapoitwa shuleni kulingana na tatizo la mtoto kuhusu elimu, ninaomba toa ushirikiano kwa mwalimu kwa ajili ya maendeleo ya mtoto shuleni. Lakini pia ukishindwa kutoa ushirikiano, lile janga ambalo limezungumzwa hapa utashindwa kulielewa kwa mtoto wako, kwa sababu utakuwa umeweka wigo mkubwa na mpana kukaa na mtoto wako. Mimi wito wangu kwamba tuwapende watoto wetu, tukae karibu na watoto wetu. Lakini inafikia hatua mtoto anapata mimba shuleni, inafikia mpaka mwalimu anajua mtoto ana ujauzito, ila wewe mzazi hujui. Ni kwa sababu gani? Uko mbali na mtoto. Hali tulionayo sasa hivi kwa watoto wetu sio nzuri. Kuna watu huenda hata na wakubwa wako hapa wanaharibu watoto wetu. Tunatakiwa tuwe mstari wa mbele sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuligundua hilo. Ukishaligundua hilo, toa taarifa sehemu husika ili kwa ajili ya kusaidia watoto wetu. Kuna watu wazima hapa wanafanya mambo hayo, lakini usione aibu hata ukiona ni kiongozi, toa taarifa sehemu husika ili kwa ajili ya kutokomeza jambo hili na kwa ajili ya kusaidia kizazi chetu pamoja na watoto wetu. Lakini pia tuwalee watoto wetu kwa mazingira. Unyanyasaji, mimi ndio mama niko hapa, tusiwe kipaumbele kwa ajili ya kuwanyanyasa. Sisi tuwe mstari wa mbele wa kuhakikisha watoto wetu wanaishi mazingira mazuri, wanapata afya njema, wanapata elimu safi, lakini wanapata mazingira yaliyokuwa safi na salama, kwa sababu ndicho kitengo chetu.
Akizungumza kwa niaba ya katibu wa CCM mkoa wa Singida, katibu wa wilaya ya Singida Bwana Shabani Karage akataja fedha ambazo zimeletwa katika eneo hilo na jinsi zilivyotekeleza miradi mbalimbali.
Katika bajeti inayoisha ya mwaka huu ambao tunamalizia, rais wetu na mbunge wetu ndugu Lameck Nchemba wametekeleza miradi mingi sana. Kuna mradi wa sekondari ya Mabuga ulitengewa jumla ya shilingi 470 na ujenzi uko vizuri. Lakini vile vile mwenyekiti, katika mradi wa maji Zinziliki, rais wetu na mbunge wetu wa jimbo ameleta zaidi ya shilingi milioni 311.8. Wapigieni makofi mengi sana. Lakini vile vile mwenyekiti wetu, kuna kituo cha afya cha mkoa kilitengewa zaidi ya milioni 400 na kituo kiko vizuri, pigeni makofi sana Mheshimiwa Mbunge. Lakini vile vile barabara ya Shelui Kyara imetengewa shilingi milioni 450, pigeni makofi mengi sana. Mwenyekiti, leo tulia kutembelea hospitali yetu ya wilaya na yenyewe imetengewa zaidi ya shilingi milioni 1.5, milioni 550 ni kwa ajili ya majengo na zaidi ya milioni 600 ni kwa ajili ya vifaa ili watoto wetu wakina mama pamoja na wazee waweze kupata huduma ya afya Yetu ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla kwenye bajeti hii inayoendelea kuisha, zaidi ya shilingi bilioni 12 iko hapa wilayani Iramba. Pigeni makofi mengi.
Na hasa watoto wa kiume kutoka kwenye ule wanaume wao wa kupambana kwa ajili ya taifa na familia kuwa wanawake kwenye familia nyingine, kitu ambacho kama Waafrika, kama Watanzania na kama Wanyiramba, na mimi yote ni Nyiramba namba 2, hatukubaliani nacho. Sote tunakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akitoa hotuba yake kwa vijana, aliwasisitiza vijana wetu, akawaambia tunayo nafasi ya kuiga mambo mengi yanayoletwa na wenzetu, lakini hili ambalo linaendana na misingi ya malezi na makuzi katika familia zetu tuachane nayo. Ni jukumu letu kama wazazi, kama wananchi wa taifa letu na Waafrika, kuendelea kuwasisitiza vijana wetu, kuwalea katika misingi ile ambayo nyinyi wazazi wetu mlilelewa, ili tutengeneze kizazi bora na taifa bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.